Wa husnul khuluqi, na tabia njema, la takhfa fi dini, haifichikani katika dini, fadhilatuhu, utukufu wake na ubora wake na nafasi yake. Tabia njema katika dini ni kitu kinachotakiwa, ubora wake na fadhila zake hazijifichi. Dini inataka sana watu wawe na tabia njema. Tunakwenda pamoja. Wa huwa mimma yajibu ala kulli mu'minin, na tabia njema ni katika jumla ya mambo ambayo inawajibika ala kulli mu'minin, kwa kila mtu ambaye ana itikadi kuwa yeye ni muumini, inawajibika nini? An yatahalla bihi, ajipambe na tabia njema. Kila mtu anayeamini kwamba mimi ni muumini, basi ni wajibu wake kujipamba na tabia njema, matendo yake, mavazi yake, mazungumzo yake, makazi yake na jamii, ni wajibu wake, sio jambo la khiari, ni wajibu kujipamba na tabia njema. Tayib, wa huwa alladhi, na tabia njema ni kitu ambacho madahallahu subhanahu, amemsifu Mwenyezi Mungu aliyotakasika, bihi, kwa sifa hiyo, nabiyahu, amemsifu mtume wake sallallahu alayhi wasallam, idh qala, pale aliposema Bwana Allah, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hizi ni sifa ambazo zinatoka kwa Allah subhana, anamsifu Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, uko katika tabia bora kabisa. Wakala sayyiduna Rasulullahi, na bwana wetu Mtume Muhammad amesema, aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, amali au ibada itakayowapeleka wengi peponi, takwa Allah, ibada hiyo ni takwa, khauf ya kumuogopa Allah, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Takwa Allah wa husnul khuluqi, mambo mawili haya ndiyo yatakayowapeleka watu wengi peponi. Kwa hivyo utaona kwa maneno mawili haya twaweza tukasema anayetaka kwenda peponi fa alaihi bitaqwa Allah wa husnil khuluqi, ni wajibu wake kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu na kujipamba na tabia zilizo njema. Hii hadithi sahihi, rawahu Tirmidhiyu. Waqala sayyiduna Usama, na bwana wetu Usama bnu Zaidi radhiyallahu anhuma anasema, qulna ya Rasulallah, sisi tulisema ewe mjumbe wa Allah, ma khairu ma utiya linsanu, watu wamepewa vipawa vingi, wengine madereva wa ndege, wengine madereva wa meli, wengine mainjinia, wengine wamepewa uongozi, wengine wamepewa mapesa, lakini ya Rasulallah, ni nani aliyepewa kitu bora? Nani aliyepewa kitu bora? Wanamuuliza Bwana Mtume. Faqal, Mtume akasema husnu khuluqun hasanun, aliyepewa kitu bora ni yule mtu aliyepewa tabia njema. Mtu aliyepewa tabia njema akapambika nayo, jamii ikamjua kwamba fulani ni mtu mkarimu, ana sifa ya lin, ana sifa ya samaha, ana sifa ya nabilul khisali lhamida. Huyo ndiyo aliyopewa kitu bora kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado tuna anwani inayotuongoza, husnul khuluqi min sifati lmusallina, tabia njema ni katika sifa za watu wote wanaoswali, sio khiari, ni wajibu watu wanaoswali wajipambe na tabia zilizo njema. Tayib, hiyo hadithi rawahu Ibn Maja wa huwa sahihun. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume mwenyewe katika jumla ya maneno yake matukufu anasema, buithtu liutammima makarimal akhlaqi, mimi nimepelekwa kwenu ili kuja kukamilisha tabia njema. Kama kwamba zilikuwapo tabia njema, lakini zilikuwa hazijafikia katika kiwango bora. Amepelekwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kwamba dini yote aliyokuja nayo Bwana Mtume ni makarimul akhlaq. Ndio anasema buithtu liutammima makarimal akhlaqi, mimi nimepelekwa si kwa jingine, nimepelekwa kwa ajili ya kuja kukamilisha tabia njema. Mja amjue Mola wake, mtoto amjue baba yake, mtoto amjue mama yake, kaka mkubwa awajue ndugu zake, na ndugu wajue nafasi ya kaka yao, maami wajue nafasi yao kwa mtoto wa kaka yao, na watoto wajue nafasi ya ami zao. Husnul khuluqi, hili ndilo lililopelekewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema rawahu al-Bukhari fil adabi al-mufradi biraqami hiyo wa ghairuhu, na wana wazuoni wengine, wa huwa sahihun. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, pia Mtume amesema athqalu ma yudha'u fil mizan, amali itakayokuwa mzito na itakayowapelekea watu kupata fadhila za Allah subhana, khuluqun hasanun, ni tabia njema. Na kule katika suratu gani? Subhana anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya. Sawa eh? Suratul Qari'a ndio Alhaqa, Suratul Haqa ndio hiyo hiyo. Umefahamu? Mtume anatuambia athqalu ma yudha'u fil mizan, amali itakayokuwa mzito zaidi katika amali zitakazowekwa katika mizani ya amali zake mtu siku ya Kiyama, husnul khuluqi, tabia njema itakuwa mzito sana. Na sote sisi tunataka amali zetu njema ziwe mzito kuliko yale makosa yetu eh? Kinyume chake, kama husnul khuluqi itakuwa haipo, patakuwa na suul khuluqi, si ndio? Tabia mbaya. Na kinyume chake, yu'rafu shay'u bidhiddihi wa bihi tatamayazul ashya'u, kama tabia njema ndiyo zitakazowapeleka watu wengi peponi, kinyume chake tabia mbaya ndiyo zitakazowapeleka watu wengi motoni. Kama tunakubaliana husnul khuluqi ndiyo itakuwa na uzito katika upande wa amali njema, na mtu akiwa na sayyi'u au suul khuluqi itakuwa na uzito katika upande wa mabaya yake. Sawa? Wanasema yu'rafu shay'u bidhiddihi, hujulikana kitu kwa kinyume chake. Tukizungumza mrefu maana yake tushamtaja na mfupi yupo. Tukiuzungumza usiku maana yake na mchana tushauzungumza hata kabla hatukusema. Tumefahamiana? Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Bwana Mtume kathira dharaati wal ibtihali, alikuwa mnyenyekevu sana sana kwa nafasi yake Na utukufu aliyofikishwa na kupewa na Mola wake. Ilikuwa si mtu ambaye labda ashone viatu vyake mwenyewe, labda akame mbuzi yeye mwenyewe, labda awe na khidma ya kuwatumikia wakeze yeye mwenyewe, alafu watu walala hoi kama akina Bilali awe ndio watu wa baraza yake. Ushafahamu eh? Kwa nafasi aliyopewa Bwana Mtume, ilikuwa hao wote walikuwa sio wazungumzaji wake, lakini bado Bwana Mtume wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu. Sawa, huyo ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anajishusha. Kwa hivyo wakana Rasulullahi kathira dharaa, alikuwa mnyenyekevu sana, wal ibtihali, na alikuwa anajitupa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ibtihali ni ile kujipeleka kwa taa na ibada, ndio ibtihali. Wakati Mtume anaondoka Maka kwenda Madina, alitokea anaitwa nani yule? Suraka. Suraka ibn Maliki alimfuata Mtume kwa dili la ngamia mia, Akimuua atapata ngamia mia kutoka kwa makafiri. Akataka aende akamuue, akafika karibu Mtume yule pale. Bwana Wasira kule anatuambia fabtahala fihi ila Allahi wadaahu, Mtume akajitupa kwa Allah akamuomba. Unamuona Suraka huyo, kinachomleta ngamia mia, ya Rabbi. Ndio tunaambiwa fasahati qawaimu ya abubihi fil ardi salbati alqawiya, pale pale ardhi ilijiacha, ngamia wake miguu ikaingia katika ardhi ikaganda, haitoki. Ndio fasaalahu amana. Suraka akamuomba, ya Rasulallahi, basi nimesalimu amri, nenda zako, sikufati tena, naslimu kabisa. Aya, akaingia katika Uislamu. Aliporudi Maka anaulizwa Suraka vipi? Asema Muhammad nimemuona, lakini nataka nikwambieni Muhammad ni mtume wa kweli yule. Makuraishi waambia, kumbe wewe mpumbavu, kwani wewe ulikuwa hujui kama Muhammad mtume wa kweli? Sie tunajua, lakini basi kwa nini iwe katika Bani Hashim? Hasada, eh? Hasadan min indi anfusihim. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Daima suali ila Allah, Mtume siku zote alikuwa anamuomba Allah mtukufu an yuzayinahu, kwamba ampambe mtume wake bimahasinil adabi, kwa adabu zilizo nzuri. Yani mtume alikuwa anamuomba Allah ampambe kwa tabia zilizokuwa nzuri, adabi mahasinil adabi wa makarimi al-akhlaqi, na tabia zilizokuwa bora na tukufu. Fakana yaqulu fi duaihi, ikawa mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika dua zake akimuomba Allah, Allahumma ahsin khalqi, ewe Mola, ahsin khalqi wa khuluqi, lifanye zuri umbile langu na zifanye nzuri tabia zangu. Yani mtu kuwa na umbile zuri alafu tabia zikawa sizo, hazina maana yoyote lile umbile zuri eh? Shafahamu, mtu anaweza akasuti akafanyaje, lakini kama hana tabia nzuri anaweza akafungua ukanda akakojoa hapo. Ushafahamu? Hana tabia nzuri, hana adabu Lakini mtume anatufundisha tumuombe Allah subhana, na hivyo ndio tulivyotakiwa. Mtume katuambia tuseme Allahumma kama ahsanta khalqi, ewe Mola kama ulivyoniumba vizuri ukanifanya mwanadamu, fa ahsin khuluqi, na kuomba na tabia zangu ziwe nzuri. Tunafahamiana. Wayaqulu, pia mtume alikuwa anasema Allahumma jannibni munkarati lakhlaqi, ewe Mola na kuomba uniweke mbali na tabia mbaya, tabia ambazo jamii haizipendi.
Fastajaba Allahu ta'ala duaahu, Mwenyezi Mungu akampokelea dua yake. Wafaan biqaulihi, kwa ajili ya kwenda sambamba na kutekeleza kauli yake Allah azza wa jalla. Aya yenyewe au kauli yake ipi? Uduuni astajibu lakum, kwa kuwa mtume alimuomba Allah na Allah akampokelea maombi yake. Tuko pamoja eh? Fa anzala alaihi alquran, akaleta mwalimu wa kuwafanya watu kuwa na tabia njema, akamteremshia Mtume Muhammad Qur'an. Qur'ani ndiyo mwalimu eh? Qur'ani ndiyo mwalimu ya kuwafanya watu kuwa na tabia njema. Fa anzala alaihi alquran wa adabahu bihi, akamfundisha adabu kwa kupitia Qur'ani. Na mtume mwenyewe anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, amenifundisha adabu Bwana wangu akazifanya adabu zangu kuwa bora kabisa, kuwa bora kabisa. Na mtume anawahusia wafuasi wake, adibu auladakum ala thalathati khisali, wafundisheni adabu watoto wenu kwa kupitia mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbi nabiyikum. Hapa katika mapenzi ya Bwana Mtume ndio watu wenye hasadi na chuki hawataki kusikia mtume akizungumzwa mitaani, hawataki wakisikia mtume akizungumzwa chochoroni, hawataki kusikia mtume siku yake ikiadhimishwa, kwa sababu huu upingaji wa hili umeanza kwa Mayahudi. Hatuingii huko, lakini huko ndiko ulikoanza. Ukirudi katika historia, Mayahudi wanataka kufuta yale shamail, mambo matukufu matukufu hasa yanayomuhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hata Banu Hashim pale Maka na Madina wakahamishwa, wakapelekwa Jordan. Waingereza hao walipokuwa wakati huo na mfalme wa pale huyo Saudi nani sijui, katika nchi ya Saudia alikuwa nchi yake Najidi. Najidi na Maka na Madina zilikuwa nchi tofauti. Kafanya mapinduzi huyo mfalme Saudi mpaka nchi ile kuitwa Saudia. Mwanzo ilikuwa inaitwa Hijazi. Wakahamishwa Bani Makuraishi wale Bani Hashim waliokuwa wanatawala katika Maka na Madina, ilikuwa nchi yao inaitwa Hijazi kwa msaada wa Uingereza. Kwa sababu gani? Walikuwa wanataka yale shamailul Islam yafutike, na wakati huo bado huyu kiongozi wa Hijazi alikuwa anaitwa khalifa. Kwa hivyo neno hili la ukhalifa waliliogopea Waingereza kwamba itafika siku moja Waislamu duniani watakuwa na sauti hii moja. Kwa hivyo toka walipoondosha huyo hakuna khalifa pale, kaja mfalme. Na wala usifikiri Saudia inatawaliwa Kiislamu hivyo, sawa? Ndio ikatekwa ile Maka, Madina ikaingia, shafahamu. Kwa hivyo kuna watu hawapendi shamailu Rasulillah, lakini mwenyewe Mtume anatuambia adibu auladakum ala thalathati khisalin. La kwanza, hubbi nabiyikum, watoto wetu tuwajenge, tuwaelimishe, tuwafundishe, tuwasogeze mpaka wawe na mapenzi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe wanampenda kweli kweli. Alafu wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani mwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu, watilawati alquran. Mambo haya mtoto wako akiwa nayo lazima awe na tabia njema, lakini kwa sababu dunia haitaki tabia njema, ndio maana Qur'ani unaiona inasogezwa kila siku, inawekwa mbali eh? Kwa sababu ukiingia na Qur'ani katika nafasi utakuogopa kuiba, shafahamu? Na vyeo vya dunia kazi yake kuiba tu, umefahamu? Lakini ukienda kule unajua Mtume kakataza, uwe na haya, uwe na aibu, umefahamu eh? Utaona tabu sasa, utawazonga wenzio upo. Tayib, Allahumma jannibni munkaratil akhlaq, Fastajaba Allahu ta'ala duaahu wafaan biqaulihi azza wa jalla ud'uni astajibu lakum fa anzala alayhi alquran. Kwa hivyo Qur'ani ndio mwalimu namba moja wa kuwaturekebisha na kutupamba kwa adabu zilizokuwa njema. Nje ya Qur'ani huwezi kumpata mtu akawa na adabu. Asikudanganye mtu yoyote yule. Hawezi kupatikana mtu akaitwa ana tabia njema maadamu haishi na haendi na Qur'ani, haiwezekani. Sawa, maneno ya mdomoni utayasikia, watu tuwe waadilifu, watu tuwe wa kweli, wakati Qur'ani huitaki uadilifu. Unaupata wapi? Unaupata wapi? Watu tunazungumza siku hizi, dunia inalia kwa mmomonyoko wa nini? Wa maadili. Ndio, mmomonyoko wa maadili utakuwepo kwa sababu tuko nje ya mfumo rasmi. Sisi tunaishi nje ya mfumo rasmi. Mfumo rasmi ni ule aliyouteremsha Mwenyezi Mungu, imma yaatiyannakum minni huda. Huo ndio mfumo rasmi. Tunakwenda pamoja. Subhanallah. Wa adabahu bihi fakana khuluquhu alquran. Kwa hivyo tabia za Bwana Mtume zikawa kama unavyoiona Qur'ani, ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume alivyo, ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume alivyo. Qala Saad ibn Hisham, anasema bwana huyu, dakhaltu ala sayyidati Aisha radhiyallahu anha wa an abiha, niliingia kwa mama Aisha, Mungu amuie radhi yeye na baba yake. Fasaaltuha, nikamuuliza an akhlaqi rasulillah, mama wewe umeishi na Bwana Mtume, ebu nieleze kuhusu tabia za Bwana Mtume. Anamuuliza mama Aisha, eh? Faqalat, mama akasema, ama taqra'u alqur'ani, kwani wewe huisomi Qur'ani? Anaulizwa, huisomi Qur'ani wewe? Qultu, huyu bwana mkubwa Saad ibn Hishami anasema, nikajibu bala, kwa nini nasoma Qur'ani mimi mama? Qalat, akasema kana khuluqu rasulillahi, zilikuwa tabia za Bwana Mtume alquran. Ukiiona Qur'ani imekataza jambo, Mtume alikatazika. Ukiiona Qur'ani imeamrisha jambo, Mtume aliamrishika. Ndio maana ya kuwa tabia zake ni Qur'ani. Ushafahamu? Kwa mfano, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. Qur'ani si inaelekeza hivyo? Hivyo ndivyo alivyokuwa anaishi Bwana Mtume. Haingii katika nyumba ya mtu yoyote mpaka kwanza apige hodi, alafu atoe salamu kwa wakazi wa nyumba hiyo, ndiyo aulize niingie. Ushafahamu? Sisi wenyewe umu ushafika ukumbini, eh? Jamani, mtu nyumbani mwake anaruhusiwa kula chakula sehemu yoyote. Waweza ukafunua panzia ukamkuta mwenyewe kashika uma na kisu anakula, utasemaje? Samahani, utatoka ukiwa kama mwandishi wa habari fulani kazidi tena, eti nimemkuta ukumbini, unazidi tena kwenda ku... Ushafahamu eh? Sio hivyo basi. Qur'ani ndivyo inavyotuelekeza tuishi kama ilivyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ni mwalimu eh?